Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu katika fani ya sarfa, na tunasema idha hasala qalbu i'lali fil mawzuni fa innahu la yahsulu mithluhu fil mizan bal yabqa al mizanu ala halihi. Wataalamu wa sarfa wanasema pindi ambapo yanapopatikana mabadiliko ambayo katika kitendo chenye illa, kwa maana chenye harufi zenye mabadiliko au maharibiko, hasa fil mauzun, katika kile ambacho kinachowekewa mizani maalum, fa innahu la yahsulu mithluhu fil mizan, basi hicho kitendo namna kilivyo haupatikani mfano wake katika mizani, yani kwa maana haibadiliki kwa kufata, yani mfano wa kile kitendo katika mizani haibadiliki katika hali ya namna hiyo, bali yabqa almizanu ala halihi, isipokuwa mizani itabaki katika hali yake namna ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ai, maana yake ni hii, anna alkalimata, ya kwamba neno namna lilivyo, tuzanu bihasbi asliha, huwa linapimwa kwa mizani ya sarfa kwa kufata mfumo wa asili yake, la bihasbi halatiha almawjudati, si kwa ajili ya hali yake ilivyo sasa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Wanasema kwamba neno huwa linapimwa kwa kufata asili yake, la bihasbi halatiha almawjudati, si kwa ajili ya kufata hali yake ilivyo sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Nahau, mfano ukisema qala, amesema, fatuzanu ala faala. Qala inapimwa katika wazni wa faala. Kwa nini? Lianna asilaha, kwa sababu asili ya neno qala asili yake ni nini? Qawala. Tunakwenda sawa? Wakadha, na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo sama, aliita. Sawa? Fatuzanu ala faala, inapimwa katika uzani wa nini? Wa faala. Kwa nini? Lianna aslaha, kwa sababu asili yake ni samawa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wataalamu wa sarfa wanasema neno linapimwa kutokana na asili yake na wala halipimwi kutokana na hali yake ilivyo sasa katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo qala fatuzanu alayhi faala lianna aslaha qawala. Sawa. Kwa hiyo tunaposema neno qala asluhu qawala, hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa mazidan fihi. Tunakwenda sawa? Ni kitendo thulathi almujarrad laysa mazida fihi wa huwa fi'lu ala wazni faala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio sarfa, watu wa sarfa wanasema kipatikana iqlab, yani qalbu ilali, yani kitendo ambacho kina mabadiliko lakini kina harfi ya illa, basi katika hali ya namna ilivyo, yani harfi yenye mabadiliko, yani basi inapimwa kile lile neno kutokana na asili yake, hakipimwi kutokana na hali yake ilivyo wakati wa sasa. Kwa mfano hali yake ilivyo wakati wa sasa ni qala, lakini asili yake ni nini? Qawala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kinachopimwa inapimwa kwa mujibu wa asili, haipimwi kwa mujibu wa hali ilivyo sasa. Tunakwenda sawa katika hali na hivi hivi ndivyo ilivyo. Sama ameita jina sawa, ambayo asili yake ni samawa. Kwa hiyo pia kitendo sama maana yake kipo katika wazni wa faala, kwa sababu watu wa sarfa wanasema kitendo hakipimwi katika hali yake ilivyo sasa, bali kinapimwa katika asili yake. Kwa hiyo inakuja samawa. Tunakwenda sawa? Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo samawa, yani sama asluhu samawa, hadha fi'lu thulathi almujarradi laysa mazidan fihi. Sawa, wa huwa fi'lu ala wazni faala. Tunakwenda sawa hapo? Wa ajaza Sheikh Abdul Qahir al-Jurjani, lakini pamoja na yote haya amejuzisha Shekhe Abdul Qahir al-Jurjani, mwamba katika ilmu ya sarfa huyu, yeye amejuzisha, amesema alwaznu ala albadal. Anasema katika sarfa kuna kitu kinachoitwa waznu ala albadal, kwa maana mzani unaweza kupimwa kutokana na mabadiliko. Kwa hiyo kama imebadilika kwenda katika asili fulani au harufi fulani, pia unaweza ukaipima ikiwa imebaki pale pale, kwa mujibu wa bwana mkubwa Sheikh Abdul Qahiri Al-Jurjani, alwaznu ala albadal. Nahau, mfano kusema qala faala wazni fala, sawa. Yeye anasema hii qala ipo katika wazni wa fala katika hali ya namna hiyo. Hii anasema ni alwaznu alayhi ala albadal katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wasama, yeye anasema faala wazni faa, sawa. Wa hakadha na kadhalika katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hii amejuzisha Sheikh Abdul Qahir Al-Jurjani. Watu wa sarfa huku wataalamu wa sarfa wanasema kitendo hakipimwi isipokuwa kwa asili yake, sawa. Na wakasema hakipimwi kwa hali yake ilivyo sasa, hakipimwi kwa hali ya namna hiyo, bali hupimwa kwa asili yake. Sheikh Abdul Qahir Al-Jurjani yeye anasema inajuzu kwa sababu huo ni wazni unaitwa alwaznu ala albadal katika hali za namna hiyo. Kwa kitendo kinaweza kuja qala ala wazni fala au sama ala wazni faa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hao ndo watu wa sarfa na ndo mabingwa katika ubingwa wao katika masala ya kilugha. Ili uweze kufasiri vizuri Qur'ani na uweze kufasiri vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad na hata maneno ya wana wa vioni pamoja na maneno ya kutafsiria sharia, lazima uwe na ufasaha wa lugha ya Kiarabu kutokana na hali zake, mabadiliko yake, mizani yake na taratibu zake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe utafasiri Qur'ani ala dhawin sahih, katika mwangaza ulio fasaha. Utafasiri maneno ya Bwana Mtume katika mwangaza ulio fasaha, lakini kadhalika utatafsiri maneno ya wana wa vioni katika mwangaza ulio fasaha. Huwa kuna maneno yanasemwa umirna bitibai, tumeamrishwa kufanyaje? Watu wanatafsiri tumeamrishwa kufuata.
Sio kweli ya maneno. Ukiwa unajua vizuri sarfa huwezi kusema al-ittiba'u manake ni kufuata. Al-ittiba'u hapa ujue kuna tau imeingia katikati, at-ta'u lilmutawaa. Kama imeingia tau lilmutawaa kwa mujibu wa watu wa sarfa, maana yake nini? Unachokifata kwanza huo unakijua nje, sio kufatafata tu kwa sababu fulani alifanya na wewe unafanya. Lazima kwanza wewe unakijua nje, ndio maana pakaingia at-ta'u lilmutawaa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa kama sarfa hujui wewe utatafsiri hivyo. Tumeamrishwa kufuata, hatukuamrishwa kuzusha. Kufuata nini? Kufuata nini sasa? Kwa hiyo al-ittibau maana yake kujua unachokifata kina usahihi kwa kiasi gani au kina ubaya wa kiasi gani, lazima kwanza ujue, ndio al-ittibau. So umirna bitabi'in, ingekuwa bitabi ingekuwa kufuata bila kujua, unajiendea endea, tunapogoma pogoma, tungekuwa hivyo. Lakini kwa kuja bil itti, ikiingia tu ti, maana yake anakuambia soma kwanza, ukishasoma ujue, ukishajua fata, ndio maana yake hiyo. Ndio sarfa ilivyo shekhe. Kwa hiyo tusikurupukie maneno ya Mwenyezi Mungu, tukakurupukia maneno ya Mtume, tukaharamisha, tukahalalisha, tukabidiisha, lakini kumbe maskini lugha yetu yenyewe ndogo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri, mambo yaende vizuri. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, Mola wetu, ikiwa haya tunayafanya ya Rabbi tunapata thawabu. Ya Allah, tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Lakini kadhalika kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa As-Sarful Kafi. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zako huko utakipata, lakini inshallah madukani vinapatikana biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.